Now when we say that we are members of the Mount Kenya South, we mean it. We mean business. Unajua mimi nimeangalia maneno na nasikia watu wanaenda wanataka kuongea, wanaogopa, wanataka kuongea, wanaogopa. Let me say it as it is. Niseme nitoke, si ndio? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sisi tumetembea safari na ndugu zetu, safari ya kukomboa Kenya. Lakini sasa kwa kuwa there is a decision to be made, to make a choice between saving Ruto and saving Kenyans. Wengine wetu wameona ni heri kwenda kuokoa Ruto. Tulikuwa tumesimama nao tukisema kata nini? Kata mti. Sasa sisi tumechukua choka, tunataka kukata mti, tukiangalia juu tunaona Ruto amekaa na watu ambao tulikuwa tunasema tukate mti ni hawa. Andu maitu nalo ati tutile muti katile muti, tukate muti ama tusikate muti?
Tukate muti, tukate
Tukate, wale wako juu waanguke, tukate mti.
kabisa,
Cha mwisho andu maitu Baba Ingwe, we are the remnants. And those people who have joined Ruto, and this must go on record. Wale watu ambao wamejoin Ruto waende wakiendaga. It's either you are with the people or you are with Ruto. Sasa nimeona wamempatia ati Mutahi Kagwe ati kazi ya kuja kufanya kudunga dunga ng'ombe zetu na mbuzi zetu na kondoo zetu, but yume ati menda kusanza ng'ombe mathi makambi Yesu goi sawa sawa, ng'ombe cia mukamba ciekana nacio sawa sawa. Mwasetio ninatio manguli mambe na makuli ati inye mwi katika andu ala makwasia maundu ni matonye kabate Ruto. Nyinyi mnasema hivyo, yote yawezekana bila Ruto, mnasema hivyo. Basi mumwambie akisikia akiwa Nairobi, mwambie yote yawezekana,
bila Ruto,
yote yawezekana,
bila Ruto,
yote yawezekana, yote yawezekana.
bila Ruto, bila Ruto.
God bless you so much.
Thank you. Makofi kwa Mheshimiwa Senator Kio. Nataka kusema kidogo sababu imenifanya niache mkutano mwingine nilikuwa nao leo. Wakati wa by election ya 2021, Che aliacha mtoto wa miezi 6 akanifanyie campaign. That is how loyal she is to the party of Wiper. Mtoto wa miezi 6 aliacha nyumbani akatafute kiti ya Senate ya Kavindu kwa sababu Kavindu alisimama na Wiper. Asante sana Che, ndio maana niko hapa leo, nimeacha mikutano ingine nikakuja kusimama na wewe. Na asante kwa kutuleta pamoja ili tuweze kuja kusema asante kwa Mungu pamoja na wewe. Nimeona uaminifu wako tangia ni join Wiper 2021. Nimeona uaminifu wako ukitembea na party leader everywhere he goes, you are there. Na pamoja na hii team Kalonzo, lakini wewe sana mstari wa mbele. Endelea hivyo hivyo na uta regret. That loyalty pays. Na ndio maana uliona wakati nilitaka kujoin Wiper, nilienda kuomba ruhusa kule nilikuwa na nikareleasiwa with blessings. Kwa hivyo hang on there na utembee na blessings za party leader na utaona ubaya. Saizi niko more loyal to the party of Wiper than I was ever before. Na mimi nataka kusema tu mambo mawili.
Wale watu ambao Ruto anaenda kuwaomba wakuje wamsaidie, wanakuja kupatiwa the most difficult ministries ambazo zimemshinda na watu wake. Hizo ndizo wanapatiwa. Ndio sasa watu wakikataa ng'ombe zao zichanjwe, huyo ambaye amepatiwa hiyo ndio atakuwa blamed, na blame haitakuwa kwake. Unaona? Na ndio maana huyo mwingine pia amepatiwa ministry ya finance, maana uchumi umeharibika. Ndio mkitozwa kodi mnaambiwa ulizeni huyu. Na kama tungejua ukweli, wale ambao wanakuwa approach hawangekubali, wangekataa, kwa maana Kenyans wamekataa. Kila mahali tukienda wanasema party leader asimame mpaka mwisho wampatie kiti. Na sisi kama Wakamba, kama Machakos, Kitui na Makueni, ule Mkamba atakuja hapa kutuambia mambo ya Kenya kwisha, atakwisha na hiyo Kenya kwisha. Ama mnasema nini nyinyi? Mnasema nini? Simuambie. Tushike hapo. Na mimi nawaambia, si mnajua mimi si muoga. Ndimu yake ni chuma. Chano iwekele chuma kingi. Na ndike ndungwia. Tiwa ekaini mutabie, hatutawaogopa, tutawaambia wazi hadharani. Na mkiwaona wakimbizeni waende. Muko na haki. Mnasikia? Mkiona mfanye nini? Na mutasikia vile nitawalima. Mungu atufikishe tu 2027 na atupe nafasi na kwataka na mukane iwa atana kilanga lingi. Tiwa na nenu masia. Tiwa mwana moka kitayo kwithia mbewa matana mutabiondo menda. Ithi twisi kindu kimwe, twisi Kalonzo wa Musyoka. Tiwa twisi chao. Onebwa ninya na oka kingi ngwithiai. Nimwewa onebwa no woka na kingi kwithiai. Sawa nyeni bikabau, lakini ni bau ndituma waziri mutanu kula kwingavana pamwe na chief of staff. Tafadhali, hii mambo ya Katelembu ni tonda sugu. Gavana aite mkutano wa dharura, watu wa Katelembu wachaguane, ndio title deeds ziendelee kupeanwa, kwa maana wale wanapeana saa hii wanapeana illegally. That was dissolved by the members and we need election there. Asanteni.
Thank you. Thank you, Chuma kilaki na wane kilaki ingine, asante. Your Excellency, allow me nimpatie our coordinator in Mombasa 1 minute